Pembeni yangu ninaye Esther Bulaya, mbunge viti maalumu. Labda tumsikie na yeye kwenye bajeti kuu ya serikali ambayo mjadala wake unaendelea. Eneo gani hasa ambalo ungetamani ama lilikugusa na ungetamani pia labda lifanyiwe maboresho?
Kwanza kabisa jambo la kwanza, huu utaratibu wa kuweka tozo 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 tozo, kuongeza sijui 100 kwenye mafuta, yani like hatuna vyanzo vipya, kwa sababu hivi vyote vinaenda kurudi kumwathiri mwananchi wa kawaida, na ndio maana siku hadi siku gharama za maisha hazijapanda. Lakini kitu ambacho nimeicheki kwenye hii budget, kati ya trilioni 44, trilioni 38 zote zinaenda kwenye manunuzi, na kwenye manunuzi ndio kwenye upigaji mkubwa. Sasa sijaona mkakati wowote wa kuhakikisha fedha ambazo tunazipitisha kwanza zinatumika kama tulivyozipitisha, lakini vile vile zinasimamiwaje? Kwa sababu kila siku ripoti ya CAG inaibua madudu, inaibua lakini bado sijaona mkakati madhubuti wa kuhakikisha haya mambo yanafanyiwa kazi. Naamini labda kwa sababu tumepitisha, kutakuwa kuna tume ya mipango, tunaamini itatimiza jukumu lake. Lakini tumeona kuna maridhiano yanaendelea na kila chama kimekubali kwamba sasa mchakato wa katiba mpya uanze. Nilitarajia kwenye bajeti kuu hii tungeona dhahiri shairi bajeti ya kuhusiana na katiba mpya. Lakini unakumbuka kuhusiana na tulivyokuwa tunaibana serikali kuhusiana na kulipa madeni wanayodaiwa kwenye fedha kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Cha ajabu walitenga tu zile trilioni 2 mwaka 2021 kama sikosei, wakalipa tena kwa hati fungani, na ile nilikuwa ya pre 99 kabla ya sheria ya hifadhi ya jamii haijaanza. Mwaka jana hamna kitu, mwaka huu hamna kitu, na tunaona hali ya mifuko ilivyo ngumu. Sasa tunashangaa kwa nini baadhi ya maoni ya msingi ya wabunge hayazingatiwi, lakini bajeti mimi naona ya kawaida tu, ni ya copy na paste.
Labda Bulaya, bajeti hii tunapokwenda kuanza huu mwaka mpya, unadhani ya hii ambayo inamalizika ni kwa kiasi gani kumekuwa na utekelezaji kulingana na vitu ambavyo vinapangwa kiasi kwamba ukapata matarajio katika hii mpya inayokuja?
Bajeti ile iliyoenda ilienda kuendeleza miradi na mingi haijakamilika. Na kutolea mimi kwangu Bunda, tangu naingia bungeni nazungumzia mradi wa maji ulioanza tangu mwaka 2006 kama sikosei. Leo hii ni mwaka 2023. Zaidi ya miaka 10 na yani kama mtoto amezaliwa na amekuwa, kwa mtoto wa kike na wa kiume naye amekuwa, mradi haujakamilika. Zimeshatumika bilioni 13 kutoa mradi Nyabeu kuleta Bunda mjini, lakini bado kata 14 za Bunda hazina maji. Sasa tunaona wangeelekeza kwanza kwenye kukamilisha ile miradi iliyoanza muda mrefu kabla ya kuanza miradi mipya. Kupanga ni kuchagua. Huwezi ukatawanya fedha kama njugu, unaweka hapo, unaweka hapo, unaweka hapo, mwisho ufanisi wake hauonekani.
Nakushukuru sana Esther Bulaya.
Asante.
Na ni Esther Bulaya, mbunge viti maalum, tukizungumza naye wakati huu kuhusiana na mjadala ambao unaendelea, na kwa mujibu wa ratiba ambayo imetufikia, badala ya zile siku 7 ambazo zilikuwa zimepangwa kujadili bajeti ya serikali, hivi sasa zitatumika kama siku 6. Jumatatu ya wiki ijayo ndiyo bajeti hii inatarajiwa kuhitimishwa na bunge kupiga kura na kabla.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.